Tutaangalia sentences tofauti tofauti. Kwa mfano, sijafika, sijalala, sijafanya. Mapenzi, sweet love phrases. Hapa kwenye rude love sentences, mfano danganye, usidhani kuwa nakupenda kwa na hii pia usinipangie vitu vya kufanya, yani tunasema ni kiburi, alright? Na nimeamka mapema. Wewe unajua ku English and Swahili. Number one, sijafika. In Swahili, sijafika. Sijafika in English means I have not arrived. I have not arrived. Sijafika or sijawasili. You get it? Number two, sijakula. Sijakula, sijakula, sijakula means I have not eaten. I have not eaten. Namba tatu, sijalala. Sijalala kwa Kiingereza I have not slept, slept, slept. I have not slept. Alright, so number four, namba nne, sikukujua. Sikukujua. Sikukujua means I didn't know you. I did not know you. Okay. Number five, sikuelewa. I did not understand. Sikuelewa means it is the past, ni wakati uliopita kwamba sikuelewa. I did not understand. Sawa sawa. Number six, sikupata. Sikupata, that is past, means I did not get. I did not get. Seven, nilikuona. Nilikuona means I saw you. I saw you. Number eight, nilizungumza na wewe. I spoke with you. Nilizungumza na wewe. I spoke with you. Namba tisa, nilijifunza. Nilijifunza means I learned. I learned. Number 10, nilijaribu. Nilijaribu means I tried. I tried. Namba 11. 11 means nitafanya. Nitafanya means I will do it. I will do it. Nitaifanya. Nitaifanya. I will do it. Okay. 12, nitakusaidia. Nitakusaidia means I will help you. I will help you. I will help you. Ninaomba share hii video kwa marafiki zako kwenye Wow, Swahili and English namba moja, number one. Nimefika. Nimefika kwa Kiingereza utasema I have arrived. I have arrived. Number two, nimekula. Kwa Kiingereza means I have eaten. I have eaten. Namba tatu, ninalala. Ninalala means this present right now. Ninalala. I am sleeping. Utasema I am sleeping ukiwa unalala muda huu, yaani wakati huu unalala, unamwambia ninalala, au nimekuuliza swali kwamba unafanya nini? Let's say nakuona unalala, afu ninakuuliza unafanya nini, utaniambia ninalala, au nimekutesti kwenye ujumbe WhatsApp, SMS, unafanya nini? What are you doing? Unajibu kwamba I am sleeping, ninalala right now. Okay, number four, najua. Najua means I know. Ukiulizwa do you know, unaweza kusema yes I know or no, or no I don't, or yes I do. Okay, so number five, naelewa. Kwa Kiingereza utasema I understand. I understand. Six, namba sita, Nimepata kwa Kiingereza utasema I have got it. I have got it. I have got it. Number 7. Na kuona. Na kuona kwa Kiingereza utasema I see you. I see you. Number 8, nane. Nazungumza nawe, nazungumza na wewe au nawe. I speak with you. I speak with you. Namba 9. Najifunza Kiingereza. I learn English. I learn English. 10. Ninajaribu, ninajaribu kwa Kiingereza in English. Ninajaribu. I try. I try. Namba 11. Nitakuja. Nitakuja means I will come. I will come. 12. Nitakupigie. Nitakupigia. Nitakupigia means I will call you. I will call you. Wow, number 1. Nimefurahi, nimefurahi means I am happy. I am happy. Number 2. Number 2 means nimesikitika. Nimesikitika au nina huzuni. Nina huzuni, nimesikitika. I am sad. I am sad. Tatu, namba 3. Nimechoka. Nimechoka. I am tired. I am tired. Oh, I am exhausted. I am exhausted. Number 4. Ninapenda chakula. Ninapenda chakula in English. I like food. I like food. Number 5. Ninapenda kusoma. Ninapenda kusoma. I like to read. I like to read. 6. Nimepotea. Nimepotea. I am lost. I am lost. I am lost. 7. Niko nyumbani. Niko nyumbani means I am at home. I am at home. 8. 8. Namba 8. Niko shuleni. I am at school. I am at school. Namba 9. Nimeamka mapema. Nimeamka mapema. I wake up. Wake up L. I wake up L. Number 10. Nitacheka. Nitacheka. Nitacheka means I laugh. I will laugh. Namba 11. Nitafurahi. Nitafurahi. I will be happy. I will be happy. Namba 12. Nitaenda, nitaenda, nitaenda sokoni. I will go to the market. I will go to the market. Wow, number 1. English and Swahili. Number 1. Niko njiani. Niko njiani kwa Kiingereza utasema I am on my way. I am on my way. Number 2. Nimefurahi. I am very happy. I am very happy. Number 3. Nimeshikwa na woga. Yani nina uoga, nahisi kuogopa na nimeshikwa na uoga. Kwa Kiingereza utasema I am scared. I am scared. Number 4. Niko tayari. Niko tayari. I am ready. I am ready. Okay? Number 5. Nimepoteza kitu. Nimepoteza kitu means I lost something. I lost something. 6. Niko kwenye duka. Niko kwenye duka. Kwa Kiingereza utasema I am at the shop. I am at the shop. Number 7. Nimepumzika. I am rested. I am rested. Nimepumzika. Number 8. Namba 8. Ninasoma kitabu.
Ninasoma kitabu. I am reading a book. I am reading a book. Namba tisa. Namba tisa, ninasafiri kesho. Ninasafiri kesho. I will travel tomorrow. I will travel tomorrow. Number 10. Nitajibu swali. Nitajibu swali. Number 10. I will answer the question. I will answer the question. I will answer the question. Namba 11. Nitafanya kazi. Nitafanya kazi. I will do the work. I will do the work. I will do the work. Namba 12. Nitakutana na wewe. Nitakutana na wewe means I'll meet you. I will meet you. I will meet you. Okay, number one, Swahili and English. This is love, rude love sentences. Number one, usinipangie maisha. Usinipangie maisha kwa Kiingereza tunasema don't tell me how to live my life. Don't tell me how to live my life. Hii sentensi usiitafsiri kwenda kutoka kwenye Kiingereza kwenda moja kwa moja kwa Kiswahili kwamba usiniambie jinsi maisha yangu, eh? Ukitafsiri moja kwa moja itakuwa namna hiyo, lakini actually we need the concept of the sentence and what does mean in Swahili. You get it? So its meaning is like saying usinipangie maisha yangu, usinipangie maisha. Don't tell me how to live, how to live it, how to live my life. Namba mbili, kama hunithamini nitaondoka. Kama haunithamini nitaondoka. If you don't value me, I will leave. If you don't value me, I will leave. Namba tatu, mapenzi si mchezo. Love is not a game. Mapenzi si mchezo. Love is not a game. Number four, usiniletee drama. Usiniletee drama. Don't bring me drama. Number five, sitaki mapenzi ya nusu. Sitaki mapenzi ya nusu. I don't want half love. I don't want half love. Six, kama unanipenda onyesha. If you love me, show it. Show it. Yes. Number seven, usinifanye chaguo la pili. Usinifanye chaguo la pili. Don't make me a second choice. Don't make me a second choice. Number eight, nimechoka na ahadi zako. Nimechoka na ahadi zako. I am tired of your promises. I am tired of your promises. Namba tisa, kama unacheza na mimi utaumia. Kama unacheza na mimi, kama unacheza na mimi hutaumia. If you play with me, you will get hurt. If you play with me, you will get hurt. Number 10, mapenzi ya uongo siyataki. Mapenzi ya uongo siyataki. I don't want fake love. Fake love, mapenzi ya uongo. 11, niko serious na wewe. I am serious about you. Guys, I told you this is rude love sentences that Tanzanian or Kenyan, they use through their communications, daily communication, daily phrase verbs.
So don't worry if I mix English here and Swahili, but it has a good meaning. It's like saying for example, nimesema hapo kwamba niko serious na wewe. I'm serious about you. Namba 11. Number 11. I am serious about you means niko serious na wewe. So I just confuse, I just mixing seriously in Swahili and those to English. Actually, seriously it's not meaning of that Swahili. So it is a road love sentences that Tanzanians, Kenya, they use. Number 12, usijaribu kunipoteza. Usijaribu kunipoteza means don't try to lose me. Don't try to lose me. Ewa, number one. Number one, usijaribu kunichezea kwa urahisi. Usijaribu kunichezea kwa urahisi. Don't try to play me, to play me, to play with me easy. Don't try to play with me easy. Number two, sitaki kupoteza muda na watu wa uongo. Sitaki kupoteza muda na watu wa uongo. I don't want to waste time on fake people. I don't want to waste time on fake people. Namba tatu, nimechoka na maneno yako matupu. Nimechoka na maneno yako matupu. I am tired of your empty words. I am tired of your empty words. I am tired of empty words. Oh yes. Number five. Number five, sitaki mapenzi ya nusu moyo. Sitaki mapenzi ya nusu moyo. I don't want half-hearted love. I don't want half-hearted love. Six, usinidanganye kwa hila. Usinidanganye kwa hila. Don't deceive me with tricks. Tricks means hila, okay? Seven, sitaki kuumia kwa sababu yako. I don't want to get hurt because of you. I don't want to get hurt because of you. Eight, usiniweke kwenye mipango yako tu. Usiniweke kwenye mipango yako tu. Don't just put me in your plans. Don't just put me in your plans. Number nine, nimechoka na watu wa drama. Means I'm tired of drama people. I am tired of drama people. 10. Sitaki kuwa chaguo la pili. I don't want to be a second choice. Wow. Namba moja. Number one. Usidhani nitakupenda milele kama hunitunzi. Usidhani nitakupenda milele kama haunitunzi. Don't think I will love you forever if you don't care for me. Don't think I will love you forever if you don't care for me. Two, mapenzi yanahitaji ukweli, sio maneno tu. Mapenzi yanahitaji ukweli, sio maneno tu. Love needs honesty, not just words. Love needs honesty, not just words. Number five, mapenzi si mchezo wa kujaribu watu. Mapenzi si mchezo wa kujaribu watu. Love is not a game to test people. Six, kama unanipenda, onyesha kwa vitendo. Kama unanipenda, onyesha kwa vitendo. If you love me, show it with actions. If you love me, show it with actions. 7. Moyo wangu si sehemu ya majaribio. Moyo wangu si sehemu ya majaribio. My heart is a not place for experience experiments. My heart is not a place for experiments. Number 8. Sitaki kupendwa kwa muda tu. Sitaki kupendwa kwa muda tu. I don't want to be loved temporary. I don't want to be loved temporary. 9. Mapenzi ya kweli hayana hila. Mapenzi ya kweli hayana hila. True love has no tricks. True love has no tricks. 10. Namba 10. Usiniahidi dunia wakati huwezi kunipa amani. Usiniahidi dunia wakati huwezi kunipa amani. Don't promise me the world if you can't give me peace. Don't promise me the world if you cannot give me peace. If you cannot give me peace.